Kwa mkono mlegevu huwa maskini. Atendaye kazi kwa mkono mlegevu au atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa nini? Huwa nani? Maskini. Bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Vijana wa leo na hata watoto wa leo, kuna kosa ya malezi hapa. Biblia inasema ukitenda mambo kwa mkono mlegevu, kwa maana nyingine kwa uvivu, amekaakaa tu, mimi mama, mimi siwezi. Yaani mkono mlegevu, uvivu. Kwa hivyo malezi inayompasa mtoto ni kazi. Mtoto afundishwe kazi. Halo? Na mimi nakuona wewe unayeniangalia hapo. Una house girl unamlipa. Na mtoto wako yuko form 1, form 2 na hata nguo hajui kufua. Wewe unayeniangalia, sasa unaniangalia nini? Si ni wewe? Sasa unachoniangalilia nini? Ni wewe nakwambia. Umeanza kumlea kwa ulegevu, hata kufua nguo hawezi. Mtoto wa darasa la 7, mtoto wa form 1, form 2, mambo ni mengi, yani hafundishwi kazi. Roho ya unabii kwenye mashauri juu ya wazazi inasema watoto wote wa kiume na wa kike wafundishwe kufanya kazi kwa mikono yao. Halo? Wafundishwe kufanya nini? Kazi. Kazi. Wazazi wetu wa zamani walifundisha watoto kazi. Walitutengenezea majembe madogo. Wanaenda shamba baba na mama, lakini kitoto nako kiko huko kinafika kenyewe kanajaribu kulima hapa, wakiona wanaona kinatangulia kanaenda huko, kana parua parua pale, lakini hagombezwi. Mzee Kerenge ni uongo. Hagombezwi, bali anaonyesha tu, hebu rudi mwanangu, unaona huo using'oe. Hayo ni mahindi. Fanya hivi, fanya hivi. Anafundishwa kazi. Kwa hiyo watoto walikuwa wakijua kazi. Hawafanyi mambo kwa ulegevu. Siku hizi watoto wenu hao wa house girl hajui chochote. Bahati mbaya sisi wachungaji tunaofungisha ndoa ndio tuna shida. Karibuni tu, sitaki kusema hiyo niache mfano huo maana ni karibuni mtafuatilia. Ngoja niishie hapo. Lakini juzi tu ndoa zingine nimefungisha, mwanamume karudi kwangu juzi juzi tu analia. Sasa mchungaji, sasa ni tabu kabisa. Naambia tabu gani ndugu yangu? Na siku ile niliona mnaimba ana meremeta. Vipi? Sema yani inabidi niwe na pesa nyingi sana. Kwa nini? Mchungaji, nguo lazima nifue kwa dry cleaner. Chakula mchungaji, tunakula za hotelini tu. Kamuuliza kulikoni mwenzangu, mbona umeoa karibuni na nilimuona anameremeta mweupe na makucha yalikuwa marefu. Siku ile ya harusi niliyaona makucha yalikuwa marefu kweli. Sasa kumbe yale makucha hayawezi kushika hata nguo, hata mwiko kusonga ugali. Sasa wewe sinazungumza na wewe mwenye makucha, si uko hapa? Kwani hamko humu ndani? Sasa hajui hata kupika chakula, hajui. Chakula gani mwanamume anataka hajui.
Anamwambia, hey, nipike saa hizi twende hotelini. Baba hana mpango mwingine, hela yote inaishia kwa chakula, kununua hotelini. Hakufundishwa kufanya kazi. Mama White anasema watoto wa kiume na wa kike wafundishwe kazi, na wafundishwe kazi zote. Kuna ubaguzi pia unaendelea kwa Wakristo, eti watoto wa kiume wasiingie jikoni. Acha huo, acha. Wafundishwe kazi, kama ni kuosha vyombo, kama ni kupika, wafundishe tangu watoto wadogo wajue kupika. Kama unapika keki, mimi namjua mama mmoja hapa Dar es Salaam, ana watoto wake hawa wawili, na nikitoa kisa chake, hata ukitaka nakwambia nenda kwake, yuko anaishi hapo jirani jirani tu, simtaji jina tu, ila jirani, ukitaka njoo kwangu nitakwambia. Ana watoto wake wawili, wa kike na wa kiume. Kwa macho yangu nikiwa nachunga, mtoto wake wa form 1 wa kiume na wa darasa la 7 wa kike wanajua kupika keki na wanauza. Wakitoka shule hawakai. Alichofanya ni kununulia unga walipoanza. Sasa wanapika keki za harusi na wengine harusi zenu wamepika wao. Meenda mnunua. Anapeleka mpaka Mlimani City, mpaka wapi, kwenye maduka makubwa walikuwa wanapeleka. Siku moja, kwa nini nilijua hiyo habari? Nilienda kumtembelea huyu mshiriki. Ana watoto wawili kidogo, na mimi nilikuwa nashangaa. Nilipofika nikakuta watoto wako jikoni wamevaa apron, wanapika huko. Sasa nikamwambia, mbona? Akasema, hao wako kwenye biashara zao mchungaji. Ngoja niwaite tu tuombe alafu warudi. Na kwa nini wamekazana hivi? Akaniambia wametuahidi mwezi unaofuata mimi na mme wangu wanatulipia tiketi ya kwenda Dubai na hela ya kwenda kutalii nani Dubai. Yaani mtoto wa form 1 na darasa la 7 wanamnunulia baba yake na mama yake tiketi ya kwenda Dubai, alafu na hela ya kwenda kula Dubai. Hayo malezi, si nilitamani hata kijana wangu awe yule wa kike akue haraka. Maana na ni kweli wale walipia tiketi wakaenda Dubai na hela ya kula siku mbili. Kwa hiyo baba akasema basi sasa tunaongezea tukae angalau wiki. Lakini watoto wamelipa tiketi ya ndege kwenda na kurudi na hela ya kukaa siku mbili kula, kutokana na biashara yao ya keki. Mtoto wa form 1 na darasa la ngapi? La 7. Na wa kike ndio huyo mdogo. Wewe wa kwako wanajua hata kupika maandazi. Wewe unayeniangalia wewe. Anajua hata kupika maandazi. Wenzio wanapika keki wanauza biashara. Wewe hata andazi hajui kupika. Hata chapati. Ila kula chapati ni hodari kweli kweli. Anakula kama mchwa. Lakini kupika hajui. Makucha marefu na rangi nyingi. Mama White anasema watoto wote wa kiume na wa kike wafundishwe kazi, na wafundishwe kazi zote, hata za ndani, kufua, kufanya nini, kupika, wajue. Hayo yatawafanya wanakuwa wanajua hayo, alafu baadaye wanafundishwa kazi za kufanya za shamba, wanafundishwa kazi za mikono, wanafundishwa kazi, alimradi tu wafanye kazi, si kwa ulegevu. Biblia inasema afanyaye mambo kwa mkono mlegevu atakuwa maskini. Leo umaskini umekithiri miongoni mwa watu, na hasa jamii. Tena hapa ngoja niache. Basi ngoja niachie hapo. Hasa hasa jamii ya Kisabato. Ngoja niseme tu upote kwa mbali. Hey, jamii ya Kisabato. Vijana wako humu ndani hapa, humu ndani wote omba omba tu, wakiona ule kila wakati kuomba omba tu. Hawajiwezi. Wewe. Lakini sio Wamwenge, Wamwenge wako ngangari kweli kweli. Vijana wa Mwenge wanatafuta na waona wako vizuri. Lakini hebu fikirieni, mtu ana miaka 30, ana miaka 20, miaka ngapi, lakini bado hawezi kufanya kitu chochote, chochote hawezi kugusa. Yupo tu. Yeye ni kugongea tu. Bali alipie tu hapa shilingi 10,000 hapa. Alipie hapa 5,000.
Na wengine kununuliwa chips tu, bana chips mayai. Mwisho utapata mimba ya chips mayai. Sasa chips mayai. Sasa hata kama chips huwezi kununua kwa hela yako, mpaka ununulie. Hata chips huwezi kununua chips yai mbili kwa hela yako, ila tamaa mbele kutaka chips mayai. Kazi, kufanya kazi. Hiyo ni malezi ambayo Mungu anataka watoto wafundishwe. Yana madhara makubwa mno mbeleni, tutaona yana madhara makubwa. Asipofundishwa kazi inakuwaje? Kwanza Biblia yenyewe imesema atakuwa maskini. Hey, nani atakayekubali kulea mtu ambaye hafanyi kazi? Yupo yupo tu. Kwa hiyo kazi ni jambo jingine. Malezi yanampasa mtoto kazi, mtoto afundishwe kazi. Kazi lazima. Jambo la tatu,